Asubuhi ya leo hatimaye Marekani yaiondoa Sudani katika orodha ya ufadhili wa ugaidi kwa malipo ya zaidi ya dola 300 kama fidia kwa waathirika katika mashambulio ya balozi mbili za Marekani. Shirika la Amnesty International yaitaka serikali ya Nigeria kuyafanyia kazi matakwa ya wananchi wake baada ya maandamano na vurugu kuendelea nchini humo. Na katika gumzo hivi leo tuko na katibu mkuu wa CCM Dr. Bashiru Ally akitanabahisha umuhimu wa maendeleo ya watu na vitu. Tukizungumzia kabla ya uchaguzi mkuu, vipindi maalum. Na sasa basi tuelekee huko bungeni ambako ni miongoni mwa mihimili mitatu muhimu ambayo ndio husimamia serikali na kutunga sheria zinazoongoza nchi. Bunge lililovunjwa hivi karibuni nchini Tanzania la bunge la 11, licha ya kuwa limejipambanua kama chombo chenye mafanikio makubwa kwa kutunga sheria nyingi na muhimu, wabunge wa upinzani wanahisi sheria nyingi zinapitishwa kutokana na wingi wa wabunge wa chama tawala, licha ya kuwa wapinzani wanaziona hazifai. Halima Nyanza na taarifa zaidi.
Mheshimiwa Naibu Spika, ninategemea kitu chako.
Mheshimiwa Salome, unayo hapo hiyo sheria? Ile sheria yenyewe unayo?
Sawa. Ninayo.
Haya basi, nenda kwenye hicho kifungu cha 5 kinachorekebishwa.
Ni sauti za wabunge bungeni, muhimili wa pili wa serikali wenye majukumu muhimu kwa nchi kupitisha bajeti, kutunga na kurekebisha sheria zinazotumika Tanzania.
Twende kwenye 40
Be established.
Ni bunge lililokuwa na wabunge 393 huku wabunge wa CCM wakiwa 288 na wale wa upinzani 105. Katika bunge hili kuna sheria ambazo zimetungwa ama kurekebishwa huku baadhi ya wabunge wa upinzani wakiwa hawakubaliani nazo. Kwa mujibu wa marekebisho haya ya sheria, mbali na rais, sasa hata makamu wa rais, jaji mkuu, spika na msaidizi wake hawatashtakiwa kwa kuvunja sheria wakiwa madarakani kwa makosa waliyoyafanya wakitekeleza majukumu yao. Sasa atakayeshtakiwa kwa niaba ya viongozi hawa wote ni mwanasheria mkuu wa serikali. Kupitishwa kwa sheria hiyo kulizua mvutano, huku kambi rasmi na upinzani na wanaharakati wakipendekeza mabadiliko haya yafutwe. Miongoni mwa wabunge waliopaza sauti katika bunge hili la 11 ni Zitto Kabwe na Halima Mdee.
Kwangu mimi niliona lile bunge sio bunge ambalo kama chombo cha wawakilishi kinaangalia mahitaji ya wawakilishi na kupangia kipaumbele mahitaji ya wawakilishi, ila ni bunge ambalo limekuwa likibariki kile ambacho serikali inaleta. Lakini la pili, utunzi wa sheria. Na kumekuwa kuna tendency mbaya sana kwenye bunge hili pale ambapo tunatunga sheria muhimu sana za nchi, lakini kipengele cha mamlaka ya waziri tunga kanuni, kanuni ambazo zinatakiwa zisaidie ama zifanye facilitation ya utekelezaji wa ile sheria. Sasa tumeenda mbali zaidi, tunamruhusu waziri kutunga kanuni ambayo ukiangalia msingi wake ni kama tunampa waziri kutunga sheria nyingine ambayo inakuwa tena juu ya sheria ambayo tumeitunga sasa.
Katika demokrasi ya mfumo wa vyama vingi, wengi unawapa, wachache unawasikiliza. Bahati mbaya ni kwamba hata ile haki yetu ya kusikilizwa ilikuwa inaporwa, kwa maana ya kwamba tukizungumza tunasimamishwa au tunazuiwa kuzungumza au tunacheleweshwa au tunaambiwa tufute kauli. Kwa hiyo hata ile haki ya kawaida ya wachache kusikilizwa katika bunge hili la 11 tuliminywa.
Lakini kwa upande wake Ally Kessy, mbunge kutoka chama tawala CCM, anakanusha hayo.
Bunge ni sehemu ambayo ni nyeti, inajitegemea. Sasa kama kuna mbunge anakuja bungeni anasema maneno ya kashfa au maneno yasiyofaa bungeni, spika lazima achukue hatua zinazostahili. Sisi wenyewe kuna wakati mwingine tulikuwa hatupati muda wa kuzungumza, kwa sababu wabunge sisi ni wengi, tulikuwa tunachangia dakika zile zile alizogawa spika kutokana na wabunge walio kwenye vyama vyao. Hakuna upendeleo wote kuhusu hilo.
Kwa upande wa spika anayemaliza muda wake, anatetea kuwa wamefanya kazi nzuri na bunge hilo limetekeleza majukumu yake kwa mujibu wa sheria.
Kwa kawaida ya bungeni hakuna mswada unaopita hivi hivi, na kupitisha mswada wa sheria ni mchakato mrefu ambao unaanzia serikalini kwenyewe, lakini hata ukifika pale bungeni huwa ni jukumu la spika kuingiza katika mchakato wa ndani ya bunge, na kule bungeni nako kunakuwa na mchakato mwingine na ubishani mkali. Hakuna mswada umepita hivi hivi tu kirahisi bila mabadiliko makubwa. Huwa tunasema kila mtu ana haki ya kusema, lakini ukweli unabakia pale pale kwamba bunge ni bunge na upande wa utawala kwa maana hiyo ya serikali ni upande wa utawala, lakini kwa maana ya bunge na utekelezaji wake wa majukumu yake, sisi kama muhimili tumefanya kazi zetu bila kuingiliwa na mtu yoyote na tumezifanya vizuri.
Ni sauti ya spika wa bunge lililomaliza muda wake akihitimisha taarifa yake Halima Nyanza. Nako kwenye ukurasa wa Facebook wa BBC, Nurini Waidi ndugu wa Udangu anasema yuko Chungutu wa Masasi, anasema kwa kweli namsubiri Dr. Bashiru Ally nimsikilize katika hiyo makala maalum, nami namwambia subra, wakati ndio huu makala maalum inafuata. Kampeni nchini Tanzania kuelekea uchaguzi mkuu ziko dakika ya lala salama. Kila mgombea awe ubunge, udiwani wa urais wanafanya juu chini kunadi sera zao. Kwa wale ambao hawajashika dola wakijaribu kushawishi wapiga kura mambo wanayotarajia kufanya, huku chama tawala kikijuza kwa mambo ambayo kimefanya na pia matarajio yao. Katika kutaka kujua malengo yao na kuwajua wagombea kwa undani, tumekuwa tukizungumza na baadhi yao. Hata hivyo, kwa chama tawala cha CCM hatukufanikiwa kumpata mgombea, na badala yake tumefanya mazungumzo na katibu mkuu wa chama hicho Bashiru Ally. Mwenzangu Zuhra Yunus alizungumza naye na kumuuliza vipaumbele vyao nini.
Majukumu makubwa ya msingi ya kihistoria ni kulinda misingi ya uhuru wa taifa hili na kuiendeleza na kuikomaza, lakini pia kulinda misingi ya utaifa kwa maana ya umoja wa kitaifa na maendeleo ya watu kwa maslahi yao na vizazi vyao.
Bashiru, kumekuwa na mjadala mzito kuwa chama chenu cha CCM kinaendeleza zaidi vitu kuliko watu. Sijui unalizungumziaje hilo?
Hilo ni swala la kiitikadi na inategemea anayelijadili ana itikadi gani. Maendeleo ya watu yana sifa kubwa tatu. Kwanza, yawe ni maendeleo yanayotokana na jasho lao wenyewe. Sifa ya pili ni kwamba watu wenyewe wawe huru katika nchi yao dhidi ya watawala wa nje, lakini wawe huru pia katika nchi yao dhidi ya viongozi wa ndani, waweze kuwawajibisha kwa njia ya kuwachagua, lakini pia waweze kushiriki katika kutunga sera na kufanya maamuzi wao wenyewe kupitia serikali kuu au serikali za mitaa. Sifa ya tatu ya maendeleo ya watu ni kwamba watu hao utu wao uheshimike na wasibaguane kwa hali zao, mila zao, jinsia zao, makabila yao, dini zao na maeneo yao.
Katika nchi hiyo hiyo ya Tanzania umetaja watu kujisikia kuwa huru, lakini wapo baadhi ambao wanahisi hawako huru. Sijui unalizungumziaje?
Uhuru ni kama njaa, kila ukila unahitaji kula zaidi, na kama lishe yako inahitaji kuboreshwa unaongeza virutubisho hivyo. Hakuna mahala popote uhuru utakuwa ni shibe iliyokamilika, na kila nchi yoyote duniani kuna madai ya kupanua upeo wa uhuru, na hakuna jamii yoyote ambayo itatosheka na uhuru huo.
Tuna bahati, tuna fursa kwamba tunazungumza na wewe kama mwakilishi, lakini bila shaka mtu atajiuliza kwa nini tusingezungumza na mgombea mwenyewe moja kwa moja.
Wagombea wetu wote kuanzia udiwani, ubunge na urais wa Zanzibar na Jamhuri ya Muungano pamoja na wawakilishi wanazungumza na wapiga kura kila kukicha.
Mazungumzo kama haya ambayo tunayapata ana kwa ana, kuna maswali mengine ambayo watu wanapokuwa kwenye mihadhara hawawezi kuuliza, sio?
Sasa watu gani ambao hawawezi kuuliza? Wewe umehudhuria mikutano mingapi ambayo umeona kwamba watu hawawezi kuuliza?
Bila shaka mara nyingi mikutano hiyo ya hadhara watu huwa hawaulizi maswali, ni unamsikiliza mtu, na sisi kama waandishi wa habari ndo kama wawakilishi, kwa hiyo tunakuwa na maswala kadhaa ambayo tunauliza. Kwa hiyo na kwa kuzingatia pia kwamba kuna wagombea wengine wa urais pia tutazungumza nao, ingekuwa fursa nzuri na yeye pia tukazungumza naye, sio?
Itategemea na muda wake, kwa sababu mgombea wa urais anahitaji jimbo lake ni mipaka ya nchi, na wakati mwingine anawakilishwa na wanachama wenzake, kwa sababu pia katika Tanzania hatuna wagombea binafsi. Wagombea wote ni wagombea wa vyama vyao.
Naam, tukizungumzia mchakato huu mzima wa wakati wa uchaguzi, wabunge na madiwani wengi wameenguliwa, lakini wote walikuwa kutoka vyama vya upinzani. Sijui nyie mlitumia mbinu gani hata mkaweza kukwepa swala hilo?
Sio swala la mbinu, ni swala la kutii na kufuata sheria. Uchaguzi katika nchi zote unasimamiwa na sheria na kanuni. Ziko sheria zinazoelekeza namna gani vyama vifanye uteuzi kupitia kwenye mifumo yao, namna gani vyama viombe uteuzi kupitia tume za uchaguzi, namna gani vyama na wagombea wake wajaze fomu, muda wa kuchukua fomu na muda wa kurudisha fomu.
Kwa hiyo Bashiru, kwa kupitia Chama cha Mapinduzi hamna hata mmoja aliyekosea, sio?
Na yote haiwezekani, kwa sababu chama hiki ni chama cha kitaasisi Zuhura, ni chama ambacho Kina mabalozi zaidi ya 250,000 ambao kazi yao kubwa ni kusimamia kazi ya kutafuta ushindi wa chama, ambapo tuna vitengo vya sheria vinavyozunguka na kutoa ruhusu wagombea wetu wa ngazi yoyote kujaza fomu bila kuhakikiwa.
Tumeona matukio mengi sana ambayo usalama kidogo unatetereka, na hususan maeneo ambapo yanafanyika kampeni za upinzani. Unasikia polisi wanatumia nguvu wakati mwingine kupita kiasi, mara kumerushwa mabomu na wanawake kudhalilishwa, hata viongozi wa kike kudhalilishwa, ila serikali haijasikika sana kukemea jambo hilo. Sijui unalizungumziaje, Bashiru?
Zuhura, ni kweli kuna matatizo ya hapa na pale ya uvunjifu wa haki za wananchi wakati wa kampeni, lakini pia katika maeneo fulani kuna malalamiko kwamba wagombea hawafuati sheria. Wako wagombea wanajua kisheria mwisho wa kufanya kampeni ni saa 12 kamili jioni, na hiyo sio sheria ngeni au sio sheria mahususi kwa Tanzania. Mgombea anafanya mkutano na wafuasi wake saa 2 usiku. Tabia za namna hiyo za kuvunja maadili ya uchaguzi zitaweza kuwa chanzo cha matatizo kama hayo unayoyasema.
Lakini ndo kurusha mabomu na wanawake kudhalilishwa, kweli kwa kosa hilo ndo adhabu iwe kubwa kiasi hicho, Bashiru?
Mimi wito wangu ninavyosema, ni jukumu la polisi kuzingatia mafunzo yao na uweledi na kutumia nguvu zisizopindukia kiwango, lakini ni jukumu pia la wananchi kutii sheria bila shuruti, kwa sababu pia polisi wana mafunzo ambayo yanawafanya watathmini hali ilivyo na kuchukua hatua.
Naam, ni katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi Dr. Bashiru Ally akizungumza na Zuhura Yunus.